Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye Sport Buffet. Mimi naitwa Morris na leo bwana, kwenye Sport Buffet niko na mgeni hapa ambaye Bwana Hussein, yeye anatokea kwenye kituo cha kulea, kukuza na kuendeleza vipaji vya watoto. Kituo gani anachotokea tutakijua hapa hapa. Kama nilivyokuambia ni Kishamba TV, hii ni Sport Buffet. Mimi naitwa Morris, niko na Claudio Polycarp nyuma ya kamera. Nikukaribishe sana sana sana, twende pamoja mpaka pale tutakaposema sasa kwa leo inatosha. Kiutofauti zaidi leo, Hussein, kwa vizuri?
Niko vizuri.
Karibu bwana ofisi za Kishamba Media.
Asante sana na nashukuru kuwepo hapa. Na najua tutapata kipindi kizuri sana.
Okay, ya, na mimi najua nikifanyaga vipindi na makocha, nimefanya vipindi vingi sana makocha, na vitu vingi sana mwisho wa siku mpaka nafsi naniambia na wewe nenda kasome bwana. Na vitu fulani hivi special sana, technical sana. Mpaka kwa namna moja ama nyingine inaniwia urahisi wa kwenda kumhoji mtu.
Ni nzuri unapokuwa kwenye tasnia ya football kisha ukaenda nawe kujifunza vitu vya football. Unaweza usawa kocha lakini ukapata tu ile knowledge ya kujua nini maana ya coaching, nini maana ya program, kwa sababu kuna wengine wanakuta wanaongelea mpira. Unaona kabisa ni tofauti wanavyoongelea na sisi tunavyosoma. Wengine unakuta anataka matokeo ya haraka, lakini sisi tunavyofundishwa tunaambiwa kitu kinatokea kichukue miezi 6 mpaka uone matokeo yake.
Moyoni nakwambia miezi 6 yote ya nini? Bwana, kila kitu kinatakiwa kiwe na protocol.
Kila kitu na protocol, yeah.
Bwana, karibu sana.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Hussein Salimu Msambwa. Ni mwalimu wa mpira wa miguu wa vijana na watoto kuanzia miaka 4 mpaka 17.
Okay. Binafsi mimi nakijua kituo chako ambacho unashughulika na hiyo kazi ambayo umeamua kudili nayo. Mtazamaji wa Kishamba TV, nadhani hii ni mara yake ya pili sasa. Napata hii taarifa kutoka kwako, labda mkumbushe ni kituo gani, kiko wapi?
Kituo chetu kinaitwa Hornets Masaki Football Academy ambacho kipo Oysterbay, mpakani mwa Oysterbay na Masaki. Yeah, tupo pale. Ndo tunafanya program zetu, lakini kituo chetu kinajumulisha watoto wa aina tofauti. Yeah, kuna watoto ambao wanatoka mtaani na watoto ambao wanaishi kwenye mazingira kidogo mazuri. Kwa hiyo tumefanya huo mchanganyiko ili kuleta ladha tofauti. Na pia isiwe tu sehemu ya mpira, pia iwe sehemu ya kujifunza tamaduni tofauti, kukutana na watu tofauti, watoto kubadilishana mawazo, utamaduni, unajua. Yeah, kwa hiyo tuna watoto ambao wanatoka kwenye jamii ya Msasani, mitaa ya Mandazi Road na Kisiwani na eneo la Bonde la Mpunga zima. Lakini pia tuna watoto ambao wanatoka maeneo mengine kama Kawe, watoto wanatoka Mwananyamala, kuna watoto wanatoka Kigamboni. Wote tunawaleta pamoja ili kuwapa fursa ya kujifunza na pia kuwapa fursa ya kucheza kwenye viwanja vizuri. Unajua ya mtaani kuna viwanja vyetu tunavijua Ya, na pia sasa hivi kuna ukosefu kabisa wa viwanja kwa sababu maeneo mengi ya wazi yamejengwa magorofa.
kabisa. Yes, magereji kibao.
Magereji imekuwa ni iko kibusiness zaidi sasa hivi kuliko kufikiria watoto wapo watacheza. Kwa hiyo tunatengeneza hizo fursa pia za kuwagea wa vijana wetu wa mtaani kuja pale kujifunza na kucheza sehemu nzuri.
Okay. Mtazamaji sasa hivi akikuangalia, sasa huyu mbona huyu ni mchezaji kabisa huyu, yani bado yani ana tamaa, yani anatakiwa sasa hivi awe na timu akipige. Yani wanamaanisha bado ni kijana ambaye unatakiwa sasa hivi ulipiganie soka ukiwa uwanjani. Wazo la kuanzisha hichi kituo lilitokana na nini?
Kwanza ni kweli umri unaonekana mdogo bado nitakuwa nicheze mpira, lakini bahati mbaya sikufanikiwa kwa sababu ya majeruhi au majeraha tunasema. Nilipata jeraha nikashindwa kuendelea na kucheza mpira, lakini nilicheza mpira ngazi ya mtaa, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, Copa Coca-Cola ya kwanza, ya pili. Nimecheza mkoa wa Rukwa kama team captain. Na tulifanya vizuri, tukajifunza vitu vingi. Nikaja nikacheza ligi daraja la pili, nikaja nikacheza daraja la kwanza African Lyon. Mmoja wa wachezaji ambao nimecheza nao sasa hivi wanacheza hadi leo ni Omari Kindamba, yuko Mashujaa. Sheva Milaji alikuwa Simba ya kipindi fulani.
Kwa hiyo nimecheza nao, lakini bahati mbaya baada ya pale nilipata matatizo ya magoti, nikaachana na mpira, lakini wakati nacheza sasa, ndio maana tunasema unapokuwa mwalimu wewe ni mzazi, ni mlezi na kiongozi. Kwa hiyo kuna mwalimu wangu mmoja wakati nipo African Lyon anaitwa Charles Otieno. Nadhani aliona kipaji changu kingine. Kwa hiyo cha kufundisha yeye.
Cha kufundisha.
Na nahisi aliniona kama kiongozi. Kwa hiyo akawa ananifundisha vitu fulani vya uongozi pale kwenye timu. Pia huwezi amini kozi yangu ya kwanza ni yeye alinitafutia, nikaenda Kenya, nikasoma kule. Nakumbuka nilienda na Bibu Kondo, nilienda na Jumanne Charles, kocha mmoja wa naye tulikuwa naye pale pale, lakini akaenda Mbeya Prison nadhani, na bado anafundisha mpira. Kwa hiyo tulienda tukajifunza kule. Kwa hiyo ni kocha ambaye pia aliona kipaji changu kingine. Kwa hiyo akanitengenezea mazingira ya kwenda kujifunza zaidi na kitu ambacho aliona mbele. Ndio maana nasema kocha unatakiwa uwe mtu wa vision ya wachezaji wako unaokuwa nao kwa muda ule, kuangalia nini kingine utakifanya zaidi ya mpira.
Kwa hiyo vision yake imekupelekea mpaka wewe uwe hapa sasa hivi.
Vision Kwa sababu hakujua, lakini baadaye nini niliumia, nikaendelea na kufundisha huku nazunguza majeraha, lakini sasa bahati nzuri maisha unajua. Mungu, wewe unaweza ukapanga hili, Mungu anakuandikia hiki.
Na yote ni njia ya maisha.
Yote ni njia ya maisha.
Kwamba utapita, utapita, lakini wewe kwako pale.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta niko kwenye ufundishaji na kitu ambacho kinaniingizia pesa kuliko nilivyokuwa nacheza. Na kitu ambacho kimenigia fursa nyingi ambazo nahisi nisingezipata wakati nacheza, kwa sababu wachezaji wenzangu wengi wanaocheza bado hawajazipata hizo fursa. Nimeenda nje ya nchi, Ulaya, Mungu akipenda soon naenda Marekani kwa sababu ya mpira huo huo. Pia mpira huo badala ya mimi kucheza nawagea vijana wengi fursa sasa. Mimi kama mimi sasa nawatengenezea vijana fursa na vijana 160 sijui nyuma yangu. Umeona? Kwa hiyo
Shughuli.
ni zaidi ya kucheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho namshukuru Mungu na nafurahi sana kusema kweli.
Mpaka sasa hivi kituo chako nadhani kina mwaka mmoja.
Tunaenda mwaka mmoja, nadhani mwezi wa 8 tunasherehekea mwaka wetu mmoja wa Hornets Masaki Football Academy.
Kina jumla ya watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Ya watoto sisi kama sisi, kwa mfano mimi nilianzisha pia taasisi inaitwa Shining Sports Organization. Yeah. Kwa hiyo watoto tunao wengi wengi sana na wengi wanataka kujiunga, lakini sasa huwezi kupokea watoto wote.
Kwa wote.
Kwa mfano ningesema nipokee watoto leo, naweza nikatoa kama 300. Sasa utawaweka wapi? Sehemu za kucheza hazitoshi.
Kwa hiyo wewe unachokifanya unaenda kwa phase.
Yeah. Naenda kwa phase, alafu pia ninachokifanya kwa mfano Hornets Masaki Football Academy na watoto kama 160. Yeah.
Wengi sana.
Wengi sana. Na au wanakuja sio kila siku, tunawatengenezea siku tofauti kila age group. Umeona? Na au tunachangana watoto mtaani. Yeah, tunachangana watoto mtaani, watu wanakuwa kwenye hizo program. Umeona? Kwa watoto kama 160 hivi. Lakini lengo baadaye tuwe na watoto wengi tutapokuwa tumekuwa na tumepata, kwa sababu tunapigana tupate maeneo yetu ya sisi wenyewe ya viwanja viwe vyetu wenyewe.
Kwa sehemu ambayo mpo sasa hivi ni sehemu ya kukodisha.
Sehemu Tunalipia, yeah, tunalipia.
Ya kulipia.
Ndio maana tunachanganya huo mchanganyiko, unaona tuko Masaki kwa sababu siku zote nasema hizi program tunazofanya sisi zilikuwa nyingi sana za kusaidia watoto wa mtaani, lakini nyingi zinakuwa zimedumaa na nyingi zimekufa na nyingi haziendelei kwa sababu watu wanakuwa sio wabunifu kuzitafutia chanzo cha mapato. Kwa sababu huwezi kuombaomba kila siku. Hakuna mtu atakayekugea kila siku, umeona? Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza njia zingine ili tupate pesa, tusaidie watoto mtaani na sisi tuendelee kulipia hizi facilities.
Yes, kwenye kusaidia nako kuna fursa hapo hapo.
Kuna fursa hapo hapo, umeona, ya. Kwa sababu mwisho wa siku tunakaa na watoto mtaani ili tufanye nao nini? Ili tuwatengeneze waende kwa biashara.
Waondoke.
Kwa hiyo huwezi kufanya kitu kama hicho kama wewe uingizi kitu. Yeah. Kwa mfano tunataka tusafiri kuanzia mwakani.
Na hiyo ni tour hiyo.
Hatuwezi Hiyo ni tour, kwa sababu tunachokiona pia wachezaji wetu wanakosa exposure kuanzia wadogo. Kwa leo mtoto wa miaka 8 akianza kusafiri nje ya nchi mara 2, mara 3, mara 4, hata akitoka hapa leo akienda kule hawezi kushangaa tena. Yeah, tayari mazingira akishayajua, kaona, kajifunza, umeona. Kwa hiyo kuanzia mwakani tunaanza hizo program. Kwa hiyo lazima si wenyewe tuwe vizuri kidogo kimfuko, hata unapoenda kumwambia mtu akusaidie sio kikubwa.
Kwa kweli.
Yeah.
By the way, nimeona siku hizi kuna hata lile wimbi la kupiga kelele bwana, watoto wamezidi posta kuwa wengi sana wanaombaomba.
Wanaombaomba,
Umeona lile wimbi limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Usikute nyinyi wadau wenyewe ndio huwa mnasaidia kwenye hizo mambo, kwenye kutatua hizo changamoto za watoto kupungua sasa mtaani na kuja kwenye vituo kama hivi. Mimi nikupongeze kwa hilo, lakini mnadili na football peke yake?
Nashukuru sana. Swali zuri. Honest Masaki Football Academy tunafanya football kwa sasa, lakini lengo ni kuigeuza kuja kuwa na vitu tofauti hapo mbele.
Ije kuwa sports.
Sports, yeah, ije kuwa sports academy. Lakini pia hii football academy haituzuii kufanya vitu vingine tofauti kama extra curriculum ya kuwafundisha watoto vitu vingine. Lakini ukija kwenye organization, Shining Sports Organization, ambapo vyote vina link, kule tunafanya vitu tofauti. Kwa mfano kwenye organization tunafanya football, tunafanya rugby, tunafanya basketball, tunafanya swimming.
Okay, hivi rugby kuna watoto nako huko mwamko upo ni mkubwa?
Yaani mwamko mkubwa sana na ndio kitu ambacho tumegundua kumbe watoto wetu wa Uswahilini sio kwamba hawapendi kufanya vitu tofauti, walikosa mtu wa kuwaonesha vitu tofauti.
Na okay.
Umeona? Na sio kwenye rugby tu, hata kwenye basketball ni kitu ambacho kilikuwa kipya kwao, lakini tukawagea elimu, wanafanya na wanacheza. Sasa hivi tuko kwenye swimming. Mtoto wa Uswahilini na swimming wapi na wapi, utaipata wapi? Lakini tumeintroduce, wanafanya, umeona?
I see.
Kwa zote ni kuwagea fursa tofauti watoto, kwa sababu lengo ni nini? Lengo mwisho wa siku umtengenezi tu mchezaji, unakuja kumtengeneza mwalimu ambaye atakuwa multi-purpose coach or teacher ambaye atakuwa anajua kufundisha rugby, football, basketball, swimming.
Kabisa.
Kwa hiyo tayari ni ajira hiyo. Nchi yetu inakuwa.
Kabisa.
Kwa mfano sasa hivi na pia tunatoa madarasa ya lugha ya bure, Kiingereza na Kifaransa.
Ah, okay.
Tukija mbele Kichina, Spanish.
Nimeona pale kuna watoto kutoka mataifa tofauti tofauti.
Yeah, umeona, kwa yote hiyo tunaileta ile vitu vyote tunapeleka mtaani ili kuwapa exposure watoto wetu wa Uswahilini ambao mimi nilikosa, wewe ulikosa.
Yes.
Umeona, kwa sababu mimi nilikuwa naona katika harakati zangu za kucheza, unaona kabisa kuna kitu fulani umemiss, ungekipata ungekuwa vizuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo tunajaribu kuvileta vitu sasa mtaani kabisa kule.
Okay.
Yeah, tunajua maisha yetu ni magumu, lakini tunapambana, tunapigana, tunaanzisha vitu kama hivi Hornets huko ili tupate kidogo tunakileta huku mtaani.
Yes.
Yeah, kwenye
Ni kama kurudisha kwa jamii.
tunarudisha kwenye jamii ya.
Siku hizi kuna baadhi ya makampuni yamejitokeza, huwa wanaandaa michuano ile ya mtaani. Wanatafuta wachezaji mtaani, wanakuja wanaiweka, inakuwa ni combined, mwisho wa siku inakuja kuwa kama klabu hivi ya mpira.
Yeah. Yeah. Ya mpira, yeah.
Kwenye hili nadhani timu za taifa zinanufaika kwa ile process ya muda mfupi.
Yeah.
Lakini unaona kabisa ni misingi sahihi ambayo kwa sasa hivi tunatakiwa kuifuata kama taifa katika kuzitumia academy na katika kutumia hii player search, maana mimi naweza nikaita ni player search kutoka huko mtaani huko.
Yeah. Yeah.
Unafikiri tunakuelekea ni sehemu salama? Manake wimbo mkubwa umekuwa ni academy, academy, academy.
Yeah, tunapoelekea, siwezi kusema ni sehemu salama, ila ni tuko sehemu sahihi. Yeah. Tunachohitaji kukifanya ni kuwa na mwendelezo. Kinachoshinda sisi ni mwendelezo siku zote ya.
Okay.
Tunafanya kitu kwa muda mfupi afu kinapotea.
Kinapotea.
Kwa hiyo kile vile ndio vitu ambavyo havitakiwi kufanyika. Na ninapenda sasa hivi ninavyoona hii support tunaogewa kutoka kwenye chama cha mpira, baraza la michezo, wizara ya michezo kwa sababu ili kuendeleza mpira nchi yoyote ile, si tu TFF inaweza kufanya peke yake.
Yes, serikali si ndio mdau mkubwa.
Si tu labda wizara ya sanaa na michezo ndio inaweza kufanya peke yake. Lazima uhitaji wadau, lazima uhitaji vituo binafsi, vituo vya mtaani.
Yes.
Ya, hivyo ndio hapo vitasaidia sana kuendeleza kitu tunachotaka kukiendeleza sasa hivi, kwa sababu sisi ambao tupo mtaani ndo tunaona kila kitu, na mtaani ndo kuna watoto wanaocheza mpira bwana. Asikwambie mtu. Talent zipo kule na sisi ndo tuko nazo kule. Kwa hiyo sisi tukiwezeshwa, tukigewa elimu, ni rahisi kuichukua elimu yetu kuipandikiza kwa wale watoto ambao mwisho wa siku, kwa sababu hapa mwisho nyuma nyuma hapa ilikuwa mtoto ambaye anakuja kucheza mpira unamkuta na miaka 14, 16 ndo anaanza kufundishwa mpira.
Kuisambaza.
Lakini sasa hivi tuna watoto ambao wana miaka 8 tunaanza kuwafundisha mpira.
Okay. Hivi nao mnawezaje? Kwa sababu huwa wanatakiwa wapate muda wa kwenda shule kama shule.
Ya, muda wanapata, tunachokifanya tunafanya mara 3 kwa wiki, mara 4 mechi. Kwa hiyo ana siku nyingi za kwenda shule hapa, lakini pia tunaongea na walimu wakuu mashuleni.
Okay.
Yeah. Kwa mfano mimi nina urafiki mkubwa sana na karibia walimu wa shule zote kwenye kata yangu ambazo watoto wanatoka.
Okay.
Kwa siku za mazoezi zile wanagawa ruhusa mapema.
Okay.
Yeah, wanagawa ruhusa mapema kwa sababu pia nimejifunza vitu vingine tofauti ambavyo ni vizuri. Mwanzo tulikuwa tunalalamika hawa watoto wanachelewa kutoka shule saa 11, saa 12. Lakini unaongea na walimu, walimu wanakuambia wana watoto kwa ruhusa watoke mapema kwenda nyumbani, wanaenda mtaani, wengine hawafanyi vitu vya maana.
Honest ni moja kati ya academy ambayo inalea takriban watoto wengi sana.
Yeah.
Hamkuwahi kufikiria muwe na shule kabisa ambayo watoto mtawafanya wasisambae ile? Unajua mtoto naye akichanganywa na kitu kingine basi kuna kimoja atakiluzi huko.
Yeah. Na yeah. Yeah.
Hamkuwahi kufikiria hicho?
Yeah. Honest na Shining Sports Organization, hiyo ndio lengo lao kubwa. Especially kwenye organization tunataka baadaye ije kuwa shule. Kwa sababu tunachokifanya ni kile kile.
Okay.
Mtoto ambaye yuko vizuri kwenye program za taasisi ni huyo anaochukuliwa anapelekwa kwenye program za academy. Kwa hiyo Shining Sports Organization ikiwa na shule ni faida kwa Honest Masaki Football Academy.
Honest.
Yeah, lakini pia Honest Football Academy itakuja kuwa taasisi nayo baadaye.
Okay.
Itakuja kuwa na foundation yetu ambayo lengo litakuwa ni hilo sasa. Kuwa na project zake, kuja kuwa labda na tunaweza tukasema ni tutaita labda football school. Yeah, ambayo watoto watakaa, watasoma, yeah, watacheza mpira hapo hapo, yeah, watafanya michezo mingine kama kuogelea, yeah, hapo hapo.
Okay. Na ugumu mpaka sasa hizi uko wapi? Najua so lazima najua utanijibu kwenye jinsi ya kuendesha kituo na kituo kinaendeshwa kwa capital.
Yeah, yeah, yeah.
Yes, najua utanijibu kwenye huo mlengo. Tukiachana kwenye mlengo wa capital, yani mtaji, sponsors, ugumu uko wapi kwenye kuwafundisha watoto? Kwa sababu tunajua watoto wengi sana ni mnawachukua mtaani.
Yeah. Kikubwa ni ugumu unakuwa kwenye kupata walimu pia ambao wana vigezo sahihi za kufundisha watoto.
Na okay.
Hilo nao ni changamoto.
Ya, hivi hapa Tanzania tuna wale walimu ambao wenye qualification ya kufundisha timu za wakubwa tu, au mimi ndio si?
Unajua wengi wanawaza hicho. Nimegundua walimu wengi wanawaza hicho, aje kusoma aje kuwa mwalimu wa Premier League. Kwa hiyo unajua akili ukiseti ndio inavyotaka.
Okay. Ndio inapokuwa.
Yeah. Kwa hiyo wengi wanasahau kwamba wanaweza kuwa walimu bora wa watoto.
Okay.
Kwa sababu ukimtengeneza mtoto ambaye anatakiwa ende kucheza Premier League, hicho ni kitu kikubwa kwa taifa. Misingi ukimgea mizuri kuanzia mwili hadi akili, wewe tayari ni mwalimu bora ambaye umezalisha kitu kikubwa kitachoenda kuisaidia taifa baada ya miaka 5 au 4. Umeona? Kwa hiyo changamoto pia ni hiyo, kupata walimu ambao wako competent kwenye kufundisha watoto.
Okay, na mpaka sasa hivi mna walimu wangapi kwenye michezo hii?
Yeah. Yeah, walimu tunao kama 8 hivi.
Okay.
Yeah, lakini sasa ndio tunapata tabu ile kuja unamkaribisha mwalimu, unaona, unagundua kuna mwingine anaweza kuwa mwalimu mzuri mtaani, lakini ukimleta kufundisha watoto wengine tofauti, labda lugha tatizo.
Wengi sana. Bado. Ah, okay.
Yeah, ndio maana nasisitiza kwamba ukishakuwa mwalimu tujifunze, kwa sababu ukijifunza sasa hivi inakuwa rahisi baadaye. Kwa mfano hiyo hiyo changamoto pia inakuja hata kwenye taifa, kutoa walimu kwenda kufundisha nje bado ni tatizo.
Yes, tatizo
Leo nikikuuliza hapa tuna walimu wangapi wanafundisha hata nchi jirani tu, Rwanda, Burundi, unatafuta umeona?
bado tunatafuta sana, tunatafuta sana.
Tatizo hilo ni changamoto pia. Kwa hiyo changamoto inaanzia huku pia.
Okay.
Kwa hiyo inapanda juu. Kwa hiyo sasa tukiendelea kuwa hivi hatutojenga walimu bora nchini kwetu, tutakuwa tunasubiri kupata walimu kutoka nje kila siku.
Okay.
Umeona? Yeah. Yeah.
Nani future yenu mimi naiona iko ni kubwa sana katika kulisaidia soka la Tanzania.
Yeah.
Mimi nataka sasa hivi uongee na Watanzania wanajiungaje watoto wao kwenye kituo chenu, lakini pia kama kuna gharama zozote zile ni zipi, au kama ni for free wanajiungaje?
Ndio maana tumetengeneza program mbili, moja ya academy, moja ya taasisi, organization. Organization ni bure.
Okay.
Bure kabisa. Mtoto alipishwi chochote kile. Lakini ukija kwenye organization tukakuona wewe kweli talent, una fit, tunakugia fursa kwenda wapi?
Una fit. Nje.
Kwenye academy.
Ah, okay.
Hornets. Sasa kule tutakubrush, tutakugia fursa kucheza sehemu nzuri.
Ah, kwa hiyo inakuwa ni kama daraja hili.
Hilo ni daraja na ndo nia yetu.
Okay.
Kwamba huwezi kuchukua kila mtoto sasa hivi, huwezi kuchukua.
Kwa hiyo lazima apigwe msasa huku.
Kwa hiyo lazima apigwe msasa. Kuna wengine tunawakaribisha kwenye taasisi, unawaona unakaa nao mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, unaona hii ilikuwa dhahabu lakini kusafishwa. Ilihitaji kusafishwa.
Ah, okay.
Lakini kuna mwingine ukienda tu ukimwona tu unaona hii ni talent.
Na kwa hiyo moja kwa moja yeye anaenda honest.
Hii ni talent. Kuna mtoto unaweza kumkuta hajawahi kufundishwa, hajawahi kucheza kwenye academy yoyote, lakini unaona kuna kitu anacho special, unique.
Anacho yeye.
Kwa hiyo yule tunamchukua sasa tunapeleka moja kwa moja bure Masaki sasa.
Okay.
Nenda kacheze kule, tunakutia fursa. Na kuanzia mwakani wapo ambao watoto watasafiri kwenda nje bure bila chaji yoyote ile.
Okay.
Tutajua tunafanyaje kuwagea hizo fursa. Na pia tunavyoongea sasa hivi kuanzia miezi minne mitatu inayokuja, kuna mtoto tutampeleka nje ya nchi kwa ajili ya majaribio.
Ah, okay.
Yeah, mtoto kishaonesha uwezo mkubwa sana. Tumeuona, katushawishi.
Okay.
Nidhamu nzuri, anaendelea vizuri shuleni. Kwa hiyo tunamgea hiyo fursa aende kwenye majaribio. Na yeye ni Mtanzania pure, masikini kabisa.
Ni Samatta wa baadaye huyo. Na ndio dhahabu iliko huko.
Na ndio dhahabu ilipo na ndio tunachokitaka sisi.
Okay.
Ya Honest kama Honest ndio tunachokitaka sisi, kuwa sehemu ya daraja ya kuwawezesha watoto wakaonyesha vipaji vyao sehemu nyingine tofauti, ili baadaye ije kuwa faida kwake, kwa familia na kwetu sisi pia, kwa sababu tukimtoa mtoto mmoja akionekana mzuri nje ni fursa nzuri kwetu sisi. Tutaulizwa tena, na mwingine jamani huko, huyu kafiti vizuri sana huko. Ndio tunachokitaka sisi pia.
Okay. Bwana, baada ya kwenda hichi kitu na nadhani sisi kama Kishamba Media tutakutana na DM nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Mnakusanya watoto mpaka sasa hivi au mmesitisha, au ni muda gani na muda gani ambao mnatumia kutafuta hao watoto mtaani?
Yeah, leo yenyewe nilikuwa na trial kwenye taasisi, niliwakaribisha vijana.
Okay.
Baada ya zile interview pia za kishamba nazo zilienda. Simu zilikuwa nyingi sana kwangu, DM yetu ilichangamka sana. Yeah, kwa hiyo nilifanya leo ya mtaani kule, nimewaona wa vijana, na pia tutafanya ya Hornets tarehe 25 tutaifanya nayo na vijana tutaona.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wanaweza kutu DM. Sisi hatuna tatizo, tu DM, tuambie uko wapi, lakini kikubwa ninachotaka kuambia vijana, tunasisitiza sana vijana wanaosoma. Tunapenda sana vijana wanaosoma.
Ah, okay, wale wanaosoma wale.
Kwa sababu ni rahisi sana
Kumpata, eh?
kumsaidia kijana anayesoma. Kwa sababu mpira umebadilika sasa hivi, una nyanja nyingi sana za mtu kufikia malengo yako.
Okay.
Sio tu kucheza, hata kwenye elimu. Leo unaweza kupata chuo kizuri nje ya nchi ambacho cha michezo, ambacho kina fursa nyingi pale pale, na ukaonekana kupitia chuo na ukaenda kucheza sehemu kubwa tu, ligi kubwa tu duniani.
Na sio lazima uwe mchezaji.
Na sio lazima yeye, umeona, na utasoma kwanza, utapata vitu vingi sana. Utafaidika mara mbili, utapata elimu na utaendeleza kile unachokipenda.
Kabisa.
Kwa hiyo tunapenda sana watoto wanaosoma, kwa sababu hata sisi kwenye academy, kwenye organization, tukiona matokeo yako sio mazuri shuleni tunakustopisha.
Okay.
Yeah, simama kwanza, rekebisha huko.
Dili na shule kwanza.
Rekebisha. Ukifanya vizuri rudi mazoezini. Kwa hiyo unakuta mtoto mwenyewe ana focus vizuri kote kote. Anakesha shule anafanya vizuri, mpira anafanya vizuri, kwa sababu nikiteremka huku huku sipati nafasi ya kwenda kucheza na watoto, na unajua watoto wanapenda sana mpira.
Na uko anafanya vizuri. Yeah.
Kwa hiyo lazima apambane. Kwa mfano kuna fursa hii tunaenda Marekani. Yeah, nimechagua watoto ambao wako shule.
Okay.
Yeah, kwa sababu ukienda kule ukionekana uko vizuri ni fursa, unaweza kumwambia bwana okay, rudi nyumbani, fungasha vilago vyako, shule hii hapa, utacheza mpira hapa.
Yes. Bana, rudi nyumbani. Utasoma huku huku kila kitu.
Kwa vitu ndio tunavyovitaka hivyo, kuwasaidia watoto wetu wa mtaani bila gharama yoyote.
Bonge moja la nani? Okay.
Unapata fursa bila gharama yoyote. Tumia kipaji chako kama mtaji wa mafanikio kwenye elimu na kwenye kile unachokipenda.
Bwana, kikubwa wadau ni kwamba kuyaishi maono ya wawekezaji hawa ambao wameamua kujitoa sasa Kusaidia vipaji vya watoto wa mtaani. Wadau tunazungumzia wale ambao wanaweza kushika mkono akademi hii na kuweka chochote kitu ili maisha yaende. Ongezeko la watoto wa mitaani sasa hivi naona linapungua mdogo mdogo. Nadhani kwa wadau kama hawa nadhani ndio kichocheo cha watoto wao kupungua. Nilikuwa hapa na mwanzilishi kama sikosei. Mwanzilishi lakini mmoja wa waanzilishi.
Mmoja wa waanzilishi wa Onyx na pia ni mwanzilishi wa Shining Sports Organization. Yeah. Na pia umeongea kitu cha muhimu sana, tunapenda wadau. Muda mwingine tunapata tabu kwa sababu lengo ni kusaidia vijana wa Tanzania. Kwa hiyo kwa mfano kwenye taasisi tunahitaji maji, watoto wanahitaji maji wanywe kwenye mazoezi yetu, japo ya mtaani, lakini wanahitaji. Wanahitaji jezi, wanahitaji viatu.
Kiatu, yes.
Huwezi kununulia watoto wote 200 au 160 viatu. Kwa hiyo pia tunawapa rai hii wawekezaji wetu, makampuni makubwa madogo, wafikirie sana kuja kuwekeza kwenye hizi program, hasa kwa vijana ambao wenye nia ya kweli, sio wauni, sio matapeli, wenye nia ya kweli na lengo la kweli la kuendeleza vijana. Kama hizi tunaona fursa tunazotengeneza sasa hivi kwenda nje, watoto wanaenda Marekani. Unajua ukifikiria lini mtoto ataenda Marekani, mtoto Uswahilini, nauli shilingi ngapi Marekani?
Awe.
Lakini angalia tunatengeneza fursa kama hizi bure, mtoto anaenda anajifunza, anasafiri. Unajua kusafiri tu kutoka sehemu moja kwenda bara lingine, ile tu ni fursa, ni exposure kwa mtoto, anaenda kujifunza vitu vingi, kusafiri tu, kupanda ndege ule umbali mrefu, kufika pale.
Ni fursa, fursa, yes.
Can you imagine tunaenda New York na Boston? New York mtu.
Bwana, mzee, hongera sana.
Umeona? Kwa hiyo vijana tupo wenye nia ya kweli ya kusaidia wa vijana. Kwa hiyo tusiache watu kutoka nje waje kutusaidia bwana. Sisi wenyewe tunaweza kupambania hivi vitu na vikakua.
Hivyo hivyo, vidogo vidogo hivyo hivyo, tushikizane.
Umeona, vidogo vidogo, Huyu kasaidia hichi, huyu kasaidia hichi, huyu kasaidia hichi. Tukileta pamoja ni kitu kikubwa. Tusubiri sijui shirika litoke wapi huko Ulaya sijui, lije sisi wenyewe tunaweza tukadhamini hivi vitu na vikawa vikubwa, na tukija kama hapa kwenye Kishamba tukakutaja, ni kitu kikubwa kwa makampuni yetu.
Sijui wapi, wapi, wapi,
Yeah, kwa hiyo tunawaomba waje jamani, njooni, njooni.
Bwana, mimi nadhani tumefikia tamati. Niko hapa na Hussein ambaye yeye ni kutoka kwenye ya Academy ya Honest ambayo iko pale Masaki, na academy hiyo ni kuchukua kwenda kuifukua dhahabu iliko, kuileta pale, kuipitisha kwenye moto na Watanzania waione. Sasa ikishaonekana ni kitu gani kinachotengenezwa, ni kutengeneza fursa, thamani ya kile kipaji, na mwisho wa siku tuje kutengeneza kizazi ambacho sio tegemezi. Mimi naitwa Morris, kama kawaida niko na Claudio Polycarp nyuma ya kamera, na hii ni Kishamba TV.